Hainisumbui bwana ni nyimbo ambayo imeweza kutoka jana tarehe 2 siku ya birthday ya Diamond Platnumz, ambapo nyimbo hii hapa bwana, kusema za ukweli imeweza kusema vitu tofauti tofauti, kutokana kwamba nyimbo hii hapa ni kama vile imeweza kugusia ma-ex wa Diamond Platnumz, ambapo hilo linajidhihirisha na linajionyesha wazi kabisa kwamba Diamond Platnumz alilenga ma-ex. So watu wengi wameweza kupenda audio hiyo hapo, jinsi ilivyokuwa, uzuri wake, mpangilio wa mashairi, lakini melody. Basi kila mmoja anaweza akawa shahidi, lakini kila mmoja anaweza akawa shuhuda kutokana na kazi hiyo hapo ambayo imeweza kuachiwa jana tarehe 2 mwezi wa 10 mwaka 2020. Bwana mtazamaji wangu, watu wengi wakiamini kabisa kama nyimbo ile pale iko vile, je, video yake itakuwa vipi? Basi kila mmoja akiwa anasubiria video ya nyimbo hiyo hapo ambayo hainisumbui. Bwana, unaambiwa kabisa ukipiga miayo sio kwa sababu una njaa, lakini ukipiga miayo ni ishara kwamba wewe umechoka na vile vitu ambavyo watu wengi wameweza kukufanyia. So Diamond Platnumz ni kama vile amechoka vitu ambavyo ameweza kufanyiwa na maex wake, na ndio maana akaamua kusanuka na kuongea. So akaona bora ateme zake mate chini na aweze kuwajia juu wale maex ambao wamekuwa wakimsumbua sana. Na siku zote kila mtu huweza kuongea kutokana na vile ambavyo yeye anaweza kupresent hisia zake kwa watu ambao wanaweza kumhusu. So Diamond Platnumz ameweza kuonekana kabisa aki express hisia zake kutokana na watu ambao wamekuwa wakimhusu. So bwana, ngoma hiyo hapo kusema za kweli ni kubwa sana na ni nzuri sana. Wewe kama utakuwa unasema kwamba sio nzuri wala sio kubwa, basi utakuwa na matatizo yako tu, ama utakuwa na bifu lako tu wewe hapo na Diamond Platnumz. Lakini kitu hiko hapo kinaonekana kabisa kikiwa liti na kikiwa kimekwenda shule, kwa sababu kila mmoja anajua balaa la Diamond Platnumz huwa akifanyaga kitu bana huwa hakoseagi, na ndio maana tunaona kabisa ngoma hii hapa inaweza kuwa kubwa na inakuwa kubwa sana kutokana na kitu ambacho amekifanya. Kusema za ukweli, ngoma ni kali sana na kila mmoja akisubiria kivideo chake kitakuwa vipi, kwa sababu ngoma ni bonge moja la ngoma. Wewe mwenyewe unaweza kuwa shahidi na unaweza kuniambia chochote kutokana na ngoma hiyo hapo, na kama bado hujaweza kusikiliza ngoma hiyo hapo, unaweza kuenda katika YouTube channel ya Diamond Platnumz na kusearch Hainisumbui, utaweza kupata ngoma hiyo hapo ambayo ni kali kabisa, ambayo imeshiba madini, ambayo imeshiba vocalist, ambayo imeshiba beat kali, ambayo imeshiba maneno makali, imeshiba mashairi mazuri. So ni time yako tu hapo kuchukua muda wako kwenda kusikiliza ngoma hiyo hapo. Ila mimi kama mimi unahisi kabisa kichupa cha video hii hapa kitakuwa kwa vipi, kitakuwa kikali ama kitakuwa kwa vipi? Pia usisahau ku drop comment yako hapo chini ili tuambizane kichupa kitakuwa kwa vipi. Lakini pia Diamond Platnumz unaweza kumshauri pia kichupa hicho akifanye fanye vipi.
Ni maneno yake Diamond Platnumz jamani, sio mimi, anakwambia ona, umekosa nuru, umekosa bahati, huna, unaitwa kunguru, ukifika wananuna.
Bana, tunaona kabisa maneno hayo hapo ni kama vile yanamwendea moja kwa moja Misa na Zari the Boss Lady, kwa sababu ni watu ambao kusema za ukweli wameweza kumkosea sana Diamond Platnumz, na ni watu ambao wameweza kumsema sana Diamond Platnumz, na ndio maana tunaona kabisa katika nyimbo hii hapa kwamba haunishitui, haunishitui?
Hapana, nyimbo hiyo bwana haijulikani kama Haunishtui, inajulikana kama Haunisumbui.
Haunisumbui. Bana, unajua ni kama vile inaendeana na ile nyimbo ya Harmonize haunishtui, yani majina kama vile yanaendeana endeana, lakini tunaona kabisa hapa ni kama vile Diamond Platnumz anawapitia wale maex zake ambao wamekuwa wakimsumbua sana kwa muda mrefu, ambapo ameona kabisa da, kama vile mi bana, naona kama vile hawa bana wamenisumbua sana, mimi wacha nito yangu ya moyoni, moyo wangu uwe mweupe kabisa, kwa sababu Diamond tunajua vitu gani ambavyo ameweza kupitia vitu tofauti tofauti kutokana na mahusiano, na watu wengi kama wewe utakuwa umefuatilia sana ndugu yangu, dada yangu Misi Kidzei, basi utaweza kunielewa kwamba Diamond Platnumz amekuwa siku zote akitupiwa lawama sana.
Yes. Yeah. Sana sana sana.
Na hii yote inatokana na kwamba tunajua kabisa Diamond Platnumz ni mstaa mkubwa na ndio maana anatupiwa sana lawama.
Yeah.
Hivi ashumu kama mimi na wewe Mida Live na wewe Miss Kidday, si unaona tunavyotupiwa lawama sometimes.
Sana.
Unakuta watu unawaambia vitu ambavyo ni vya ukweli, lakini
Lakini watu wanatuambia tunasema mambo ya uongo,
au unakuta mtu anakuambia haujui kusema. Kwani sasa hapa tumekuja kwa ajili ya kuonyesha nani anajua kusema? Si tumekuja hapa kwa ajili ya
ya kukuletea zile update zote ambazo zina trend.
na pia kusikia kitu gani ambacho tunakuambia.
Yes.
Lakini kama mtu anakuambia kitu ambacho wewe hausikii, hapo unaweza kutulaumu. Lakini unapokuwa unamkosoa mtu kutokana na sauti yake au kutokana na nini, hapo utakuwa unakosea, kwa sababu hakuna mtu ambaye yeye ameweza kujiumbia sauti yake yeye mwenyewe. Kila mtu ameumbiwa sauti yake na Mwenyezi Mungu.
Yes.
Hivyo lazima watazamaji wangu wote tuweze kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumpa moyo mtu kitu kile ambacho yeye amekuwa akikifanya.
Yeah.
Lakini watu wengi wamekuwa wakimshutumu sana Diamond Platnumz, lakini sasa ameamua naye kuwajia juu wale ma-ex zao wote.
Yeah.
Lakini je, hapo hapo nataka niseme kitu kimoja.
Yeah.
Vipi kuhusu Zuchu? Maana Zuchu naye sio ex, lakini watu wengi wanamshutumu kama Zuchu sasa hivi ni mtu ambaye amemshika sana Diamond Platnumz,
Hayo mambo yanasemekana sana kwamba Diamond Platnumz pamoja na mwanadada Zuchu ambaye anajulikana kwa jina la Zuhura Othman, ni kwamba watu wengi wanasema wanatoka kimapenzi. Ndio maana hata zile nyimbo ambazo Zuchu ameweza kumshirikisha Diamond Platnumz ama ambazo ametoa kolabo ikiwemo Cheche pamoja na ile ngoma ambayo ilitembea sana hapa juzi kati na bado inaendelea kutembea ambayo yes.
kwa sababu mpaka sasa hivi ni trending kwa namba moja, unajua ili itawachoma.
Yeah.
Na nyimbo hiyo hapo bwana, kusema za kweli limekuja tu na ikaweza kumfunika Alikiba chapo haraka sana, kitu ambacho watu wengi hawakuweza kutegemea.
Yeah.
Watu wengi wakiamini kabisa ngoma hii hapa ingeweza kuchukuliwa tu masiala, lakini kitu ambacho kimeweza kutokea ni kama tsunami vile imekuja kufunika wote. Bwana, kitu hiki hapa ni kikubwa. So kitu ambacho kusema za kweli kinaweza kuchukuliwa ize vile.
Yeah. Utaishia kututabili tubomoke, inasonga miezi. Hayo ni maneno yake.
Siku zote tunajua kabisa Diamond Platnumz akiongeaga kitu anamaanisha. Kama hapa unaona kabisa anakuambia utaishia kututabiri tubomoke, inasonga miezi na Mola ameshatabiri, usijichoshe halivunjiki penzi. Bwana, hapa tunaona kabisa hili ni kama fumbo, lakini moja kwa moja akiwatagi kabisa hapa kama vile anawatagi Alikiba na Harmonize, kwa sababu tunajua ni jinsi gani ambavyo Alikiba na Harmonize wamekuwa mahasimu wa muda mrefu, na kila mmoja akiomba Diamond Platnumz aweze kushuka kimuziki, aweze kushuka kimapato, aweze kushuka kimafanikio. Lakini tunaona kila siku, kila muda unavyozidi kwenda, Diamond Platnumz anazidi kuwa pale peak. So kitu hiko hapo nahisi ni kitu ambacho watu wengi wamekuwa hawaelewi ni kwa sababu gani.
Lakini tukumbuke ya kwamba Jeshi ambaye anajulikana kwa jina la Harmonize ametokea katika pande zile za WCB, yani pale ndio kama nyumbani, pale ndipo alipoanzia safari yake ya muziki mpaka sasa hivi watu wanamuita Jeshi. Lakini ujeshi huo umetokana na pale kwa yule mtu ambaye alikuwa kama bosi wake ambaye anajulikana kwa jina la Diamond Platnumz. Japokuwa kwa sasa hivi mtu huyu na Diamond Platnumz imeonekana kwamba wana kabifu fulani hivi na
Msahau kwao siku zote ni mtumwa, tunaweza kusema hivyo by the way, kwa sababu Harmonize hata kama atakuwa na visasi vyake vingi sana, lakini lazima aheshimu ule upiganiaji wake, kwa sababu ameweza kupiganiwa mpaka akafika hapa ambapo ameweza kufika.
yes.
So ni kitu kizuri kama atakuwa akionyesha respect kutokana na vitu ambavyo ameweza kufanyiwa, lakini siku zote tunajua kabisa watu husahaugi fadhila, na kitu hicho hapo ndicho ambacho kinakuaga shida kwa watu wengi sana sana sana.
Yes. Na ndio maana hata watu wengi sana wanaogopa sana kumfadhili mtu kwa sababu kutokana na mambo hayo ambayo baadaye yanakuja kutokea. Maana mtu unaamua kuonyesha fadhila zako kwa mtu, lakini baadaye mtu anakuja kukupa katope na kukuona wewe haufai. Ndio kama ilivyotokea kwa Diamond Platnumz Na huyu jeshi ambaye wanamuita ni Konde Boy ambaye ni mtoto ambaye amemtengeneza mwenyewe, lakini hivi leo bwana, inaonekana kwamba mtoto aliyezaliwa na baba anataka kumshinda baba kiutawala.
Mfadhili mbuzi siku zote unaambiwa binadamu hutamuweza, ni maneno ambayo Waswahili wengi hupenda sana kuyatumia, si ndio eh?
Yes.
Na hii yote inatokana na kwamba watu wengi huwafadhili watu, lakini at the end of the day huweza kuja kuchukulia poa, kama vile ambavyo tunaweza kuona kabisa Alikiba ni mmoja kati ya watu ambao aliweza kumsupport sana Diamond Platnumz kupitia kwa dada yake Queen Darleen, na tuliona kabisa mpaka studio ambayo ilikuwa ni ya Sharobaro Records, pale Alikiba alikuwa na mkono wake, lakini at the end of the day tuliona kabisa Diamond aliweza kuwatelekeza wote hao wakina Bob Junior.
Yes.
Kwa hiyo hii ni kama desturi ya Kitanzania kwamba mtu anaposaidiwa basi ye mwenyewe huondoka zake, na hisi na hilo pigo ambalo ameliweza kulipata Diamond Platnumz, na ndio hilo hilo ambalo ameweza kulipata, ameweza kuwafanyia wenzake kama akina Bob Junior.
Ndiyo, unaambiwa siku zote ukitarajia kutenda mema na wewe utatendewa mema, lakini pale unapotenda mabaya basi na wewe utarajie mabaya, na ndivyo ilivyotokea, japokuwa sasa hivi anaumia sana, lakini hakumbuki na yeye nyuma aliweza kufanya vipi. Lakini tukumbuke ya kwamba Diamond Platnumz na msanii wake ambaye anajulikana kwa jina la Harmonize kwa sasa hivi hawapo vizuri sana
Lakini kwa sasa hivi kusema za ukweli, tumshukuru sana Rais John Pombe Magufuli kwa sababu anaweza kuwakutanisha wasanii hawa hapa.
katika yale majukwaa ya uchaguzi.
Kwa sababu tunaona wote Harmonize, Alikiba, wote tunaona katika jukwaa moja, so ni kitu kizuri sana kusema za ukweli.
Yeah. Okay, basi sisi hatuna mengi sana.
Basi mtazamaji wangu usisahau kudrop comment yako hapo chini ili tujue kitu gani ambacho una think, lakini pia
Usisahau kusubscribe na kuturn on notification yetu ili uwe wa kwanza kujinyakulia zile habari zinazoendelea.